Vizuri. Ndio.
Pole na majukumu.
Asante mke wangu.
Najua umechoka.
Namshukuru Mungu. Najisikia uchovu kwa mbali mke wangu,
Pole.
lakini pia namshukuru Mungu nipo vizuri.
Sawa.
Ndio.
Ndo majukumu ya mtoto wa kiume.
Ni kweli.
Utakula au utaoga?
Nitaanza nioge mke wangu, baadaye nitakula. Sawa.
Sawa. Lakini mume wangu, mimi na kitu.
Ndio mke wangu, niambie.
Kwa sababu kula bado, ngoja tu tuongee kwanza.
Ndio.
Mume wangu, mimi kuna kitu ambacho kinanisumbua sana. Alafu naogopa kiukweli. Hichi kitu kimekuwa kinakutokea mara kwa mara wewe. Yaani usiku ukilala unakuwa unaweweseka sana.
Ndio mke wangu.
Yaani mpaka wakati mwingine unapiga kelele unajua sauti zinatoka nje. Yaani sidhani kama majirani huko nje hawasikii. Sasa sielewi kwa nini hii hali inakutokea, na kwa sababu umenioa juzi tu, hatuna hata muda mrefu. Alafu hivi vitu vinatokea hivi. Mimi naogopa.
Ndio mke wangu.
Kuna nini?
Kwa mke wangu unamaanisha kuna jambo linakusibu juu yangu? Mke wangu, sikia nikwambie kitu sawa. Nakupenda sana mke wangu na pia nakujali na kuthamini.
Najua.
Sawa. Sasa mke wangu, leo nataka nikueleze ukweli kuhusiana na hizi mali, sio za halali.
Mke wangu. Mke wangu. Vipi, mbona unaondoka bila kuagana hapa nyumbani?
Okay, unataka nikuage?
Niambie mama watoto, tatizo ni nini?
Ulikuwa mume wangu, lakini kwa sasa sio mume wangu. Nishakwambia naomba talaka. Sikutaki.
Unitaki vipi? Tumeshazungumza toka jana usiku. Leo unaniambia tena unitaki. Nini tatizo mke wangu? Nieleze tatizo. Hii wiki hii umekumbwa na kitu gani?
Naomba unielewe. Master, nimesema nataka talaka yangu. Sijui unanisikia? Au unataka niongee nipaze sauti mpaka watu huko nje wasikie? Sikuhitaji. Nachotaka nataka talaka yangu. Nielewe.
Mke wangu. Loveness. Loveness. Wife.
Karibuni. Habari zenu?
Salama za sasa.
Safi.
Wahudumia nini?
Una tangawizi?
Eh.
Sema namba nisaidie tangawizi.
Kaka.
Mimi naomba maji makubwa ya baridi.
Haya jamani, karibuni hapa Highway Park. Tunahitaji wateja wetu kwa wingi. Karibuni tena.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, nashukuru. Haya. Niambie.
Safi, mambo yanasema.
Oh.
Natulia love.
Nipo sio.
Mbona love unakuwa ni mtu wa stress kila wakati? Shida ni nini hasa love?
Hivi Maki, unavyoona nashindaje kuwa na stress wakati nishakwambia kwamba Mr. Shinda ananisumbua kila siku?
Love, sikia.
Na mimi namwambia nipe talaka, hataki. Yaani hataki hata kusikia hata kidogo. Yaani nashindwa hata nifanye kitu gani.
Love, sikia nikwambie kitu. Sikia Love. Nikwambie kitu, kuna mganga mmoja Love, kuna mtaa mmoja kunaitwa Mbuyuni kule, sawa. Yule mganga yuko vizuri kweli Love. Yule mganga anaishi chini ya Mbuyuni pale. Ukifika pale Love, naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Kwamba unataka uniambie nini? Unataka nimuue?
Hapana Love, tusimuue.
Ehe, tufanye kitu gani sasa ili asinisumbue?
Tumpige kipepeo. Awe chizi, maisha yetu tuendelee kuenjoy.
Maki wewe. Hivi unasema kweli?
Kabisa mimi nakwambia serious.
Maki, hicho kitu kinawezekana?
Kabisa mimi nakwambia Love.
Oh, ndio maana nakupenda.
Sio mtu wa mazoea.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Yeah, kaka, tuliza akili.
Mimi nimeelewa ulichoniambia na nitakitekeleza.
Mama, karibu sana, karibu sana mama, karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani mama, unanielewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa. Ndio.
Sawa, matatizo yako yamekwisha. Sasa nataka uniambie vizuri, sijui unanielewa mama.
Nimekuelewa kabisa.
Hebu mumeo nataka tumfanyaje?
Tumdawishi awe tu chizi.
Awe chizi.
Kwa sababu ananifuatilia mimi nimechoka, sitaki anifuatilie mimi.
Sawa sawa, anaitwa nani mumeo? Mr. Sunda. Mr. Sunda, Mr. Sunda, unataka tumdaushe?
Kabisa.
Tumdaushe Mr. Sunda.
Ndio, tumdaushe kabisa.
Aha. Tatizo ndogo kwangu mama, sijui unanielewa.
Manjenjele ukimwona mchawi analoga. Manjenjele ukimwona mchawi analoga.
Sasa mama, nitakupa ili panga umchome Mr. Sunda. Mr. Sunda tunakwenda kumdausha, sijui unanielewa mama. Tunamdausha Mr. Sunda. Ni Mr. Sunda, Mr. Sunda nakudausha. Kwangu hili ni tatizo dogo sana, na kuomba huyu mama akamilishe ndoto zake. Mama, huyu hapo Mr. Sunda, umenielewa? Nataka mchome hapo Mr. Sunda. 1, 2, 3. Ama njenjele ukimwona mchawi analoga, nawe loga. Njenjele ukimwona mchawi analoga, nawe loga.
Nawe loga. Njenjele ukimwona mchawi analoga. Na manjenjele ukimwona mchawi analoga we. Na manjenjele nawe analoga.
Nawe
Na manjenjele ukimwona mchawi analoga.
nawe
Sasa mama, ninachokuambia, nenda nyumbani. Ukifika nyumbani tatizo lishaisha. Sijui unanielewa?
Kuelewa kabisa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri? Unavyotoka hapa ukienda nyumbani usigeuke nyuma mpaka unafika nyumbani.
Sawa.
Sijui tunaelewana?
Ndio.
Sawa, nipatie upanga wangu. Njenjele ukimwona uchawi analoga, unaweza ukaenda.
Nawe loga.
Amanjenjele ukimwona mchawi analoga. Amanjenjele ukimwona mchawi analoga. Oh. Amanjenjele ukimwona mchawi analoga. Amanjenjele ukimwona mchawi analoga. Amanjenjele ukimwona mchawi analoga. Amanjenjele.
Niambie.
Safi. Love.
Vipi?
Fresh kabisa.
Mbona kama kuna kitu ambacho unakisikilizia kwa hamu sana?
Hapana Love. Nawazia kuhusiana na Sunda. Wananiambia kuhusiana na Bwana Sunda swala limeisha kabisa. Ndio.
Mark, nakushukuru sana kwa kitu ulichonisaidia.
Kuhusiana lile jambo lile.
Subiri nishushie maji kwanza.
Love. Nimefurahi sana kusikia hivyo Love.
Mimi nilikwambia litaisha au?
Nimefurahi sana Love. Kabisa. Limewezekana.
Sasa hivi hakuna kusikika tena Mr. Sunda. Sasa hivi nitakuwa na Mrs. Mark.
Serious love?
Kuanzia sasa umekuwa baba wa watoto wangu.
Kweli love?
Niamini nakwambia.
Kila kitu kimeenda vile vile jinsi nilivyokuambia.
Vile vile. Wewe unanichezea mimi. Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka kukwambia.
Ndio.
Nachokuomba, afu mimi mambo ya kuitana kukutana hapa mimi sitaki. Hiyo iwe mwisho leo, nachukia.
Ndio.
Sasa hivi nataka tuwe tunakutana nyumbani kwangu. Na kitu kingine ambacho naweza kukwambia. Nikwambie nisikwambie?
Niambie. Niambie love, niambie.
Leo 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 nataka uhamie nyumbani kwangu. Sitaki unipinge. Nahisi umenielewa.
Nipo tayari love.
Mbona kama unajibu kama huna furaha?
Hapana, nipo vizuri. Sina wasiwasi juu ya hilo kabisa love, nipo tayari, nipo tayari.
Kwa yote kwa wote. Kweli. Bana nakupenda.
Na pia love, unasikia? Nakuahidi pia inabidi tufunge ndoa kabisa love.
Maki usinitanie.
Serious.
Kweli.
Mimi nakuahidi.
Nafurahi sana. Yaani nafurahi sana. Sasa hivi nina amani, nina furaha sana sana sana.
Unaniambia kila kitu kimeenda vizuri kama jinsi tulivyopanga vile vile.
Wewe nimeenda kuumiza huko.
Love. Nafurahi sana love kusikia hivi.
Watu watasikia sasa, watatuona si machizi hapa.
Nafurahi sana love, sio machizi. Huu upendo love.
Yaani mimi nina furaha mpaka nimepitiliza.
Usiseme machizi love, kwa sababu nimefurahi.
Basi kunywa maji.
Bwana.
I'm going astray, looking for the right way of life, doing useless things with my friends, thinking that they will show me the way. But somebody said to me, all what I am
Bwana Shaka,
Ndiyo Mr. Maki.
nimewaiteni hapa kwa ajili ya kazi moja, na watumeni kazi kwenda kumpoteza mke wangu mimi, na pale kuna ulinzi getini pale. Mlinzi atakapoleta usumbufu poteza, lakini mtakapomkuta mke wangu ana mtoto, mtoto wangu niachieni. Tunasomana vizuri Bwana Shaka Zulu?
Jordan. Sami. Zani umesikia Mr. Maki anasemaje? Tujiandae vijana.
Kwa tupe muda.
Wanataka kwako tuvamie saa ngapi, Mr. Maki?
Shaka Zulu, kazi ile ifanye majira ya usiku.
Na wewe mwenyewe umejiandaaje? Jua na vijana.
Nipo vizuri. Wewe unatambua Bwana Shaka Zulu, tumefanya kazi nyingi mimi na wewe, hakuna linaloshindikana juu ya malipo.
Safi sana. Vijana, tujiandae.
Nani?
Fungua mlango.
Sawa, ni nani?
Wageni wako hapa.
Mke wangu, hivyo ndio ilivyokuwa
Kumbe ndilivyokuwa, ndo shida ni hiyo.
kabisa, ndivyo ilivyokuwa.
Shangazi.
Karibu. Karibu shangazi. Karibu.
Asante.
Mbona mkuja kimya kimya wala kutoa taarifa?
Nimeamua tu kusurprise shangazi.
Ndio. Shukuru, karibu. Karibu kabisa.
Shangazi hapa.
Mimi si jambo shangazi, sijui wewe.
Sio tu jambo, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Pia jambo.
Ndio.
Nilikuwa natamka.
Karibu.
Nyamki. Marahaba, mambo? Nini? Nini? Mahindi. Kuchelewa sana.
Ndio.
Natoroka tu nyumbani hata sijaaga.
Hujaaga?
Sijaaga.
Kwa nini hujaaga shangazi?
Hamna kitu kibaya sana.
Ndio.
Ila nimekuja nataka unishauri kitu.
Ndio.
Shangazi, mimi tangia
Ndio.
Anaweseka hivi, si unajua kuweseka.
Ndio. Najua sana.
Anaongeaongea usiku vitu ambavyo hata havieleweki.
Usiku. Ndio.
Kwa hiyo kile kitu mimi shangazi kinanitisha.
Ndio.
Nimevumilia jana nikamuuliza.
Ndio.
Nimemuuliza ameniambia ukweli.
Ukambananisha.
Kwa kweli shangazi inanitisha sana. Na sitamani hata kukaa na yule mwanaume.
Kwamba anachokiongea wewe huwaga ukielewi ni kitu gani.
Sikielewi, sikielewi kitu gani. Naogopa.
Hmm?
Yeye anadai kwamba zile mali sio za halali.
Ndio. Ni za nani?
Zile mali zilikuwa za mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye.
Mhm.
Alimuua mwanamke huyo ndo mwenye zile mali. Kwa alimuua ili abaki na zile mali.
We.
Shangazi.
Ndio.
Na huyo mwanamke pia alimuua mume wake. Yaani sio alimuua, alisemaje? Alimfanya chizi. Kwa hiyo ndio yeye akabaki na zile mali. Kwa hiyo shangazi, mimi nimekuja unishauri, naogopa. Kama anaweza kumfanyia hivyo mwanamke mwenzangu, mimi nawezaje kukaa naye yule mwanaume?
Yaani shangazi, kiukweli ni kwamba ameweza kumfanyia huyo mke wake huyo ambaye alikuwa anakaa naye, akapata nazo, akamkuta nazo hizo mali na akamuua. Atashindaje kwako wewe?
Hawezi kushinda shangazi.
Sasa nachokuambia shangazi, hilo wala sio tatizo. Kuna mtaalamu hapo ambaye mimi nafahamu. Hapo tukivuka mlima huu kwa nyuma kule. Itabidi twende.
Shangazi anaweza akanisaidia kweli?
Atakusaidia kweli kweli kwa kweli. Watu wengi tu wanafanikiwa shangazi. Si yako tu shangazi.
Mimi nakuamini shangazi yangu, na ndio maana nimekuja kwako.
Lo, mimi tena?
Sasa
Shangazi.
Kwa hiyo sasa tunaenda lini? Leo, kesho au kesho kutwa?
Leo haitawezekana. Labda kesho kutwa, kwa sababu kesho itabidi niende shambani.
Haya.
Nikamalizie kutoa haya mahindi. Kesho kutwa njoo, alafu nitakusindikiza. Alafu twende. Mbona litaisha hilo shangazi?
Basi
Hilo litaisha shangazi.
mimi nitashukuru shangazi kama litaisha.
Litaisha, wala sio na wasiwasi.
Sawa.
Haya, asante.
Mimi naenda ndani huko kwanza.
Haya, sawa.
Karibuni.
Asante. Sasa.
Safi.
Simu yako imenitisha.
Hamna. Kawaida.
Kawaida hiyo vipi?
Kawaida. Najua wewe ni mtu mzima, alafu ni mwanaume pia. Kwa hiyo kuna simu zingine ni za kawaida tu. Wewe mwenyewe unatakiwa kujiongeza kama mwanaume, lakini pia kama mtu mzima.
Yeah.
Mimi nimewaita hapa kwa jambo moja.
Jambo gani?
Funguka mama.
Oh, na kazi nataka mnifanyie. Lakini hii kazi ni ndogo, lakini ni kubwa pia. Lakini kwa sababu ni watu ambao nawaamini na imani ni kazi ndogo kwenu na mtanifanyia vizuri sana.
Toa kazi mama.
Hii kazi nitawapa pesa nyingi sana ambayo itawafanya nyie kubadilisha maisha yenu.
Ni kazi gani hiyo?
Kabla sijasema kazi, nataka niwaambie kitu kimoja au niwaombe kitu kimoja.
Ndio.
Endapo nitawapa hii kazi, nataka muachane na hii kazi ambayo mnaifanya tena.
Maimuna.
Mimi hapa niko serious. Hii kazi ni kubwa na nitawalipa kiasi chochote cha pesa ambacho mnakitaka nyinyi. Na hii pesa nitakayowapa, nahitaji muachane na hii kazi ambayo mnaifanya, mukafanye biashara nyingine.
Biashara nyingine. Nikiongea hivyo nadhani mnamaanisha na mnajua pia. Nataka mniondolee mtu mmoja. Yeah. Sitaki kumuona milele.
Jordan.
Yeah, man.
Sani. Sani, mnamuelewa binti anaongea nini?
Hii ni kazi ndogo. Umejiandaje man?
Kama nilivyosema mwanzo, kuhusu malipo sina wasiwasi. Mpaka kufikia nimewaita nyinyi, ina maana nimejiandaa kiasi kikubwa sana.
Je, una picha yake?
Picha yake ni
Lete picha.
Au ndo kuingiza.
Jana. Hebu mwangalie huyo mtu. Hili limeisha.
Sasa shangazi, mimi nimekuja kuhusu ile safari.
Sasa shangazi, kwa kweli mimi naona nikuelekeze kwa sababu kuna watu wanataka kuja kuleta hela mahali ya mdogo wako Tatu. Kwa hiyo sasa wale wageni wakifika wasiponikuta hapa itakuwa sio vizuri.
Sasa shangazi, niendaje peke yangu?
Ah, shangazi, yaani mimi nikikupa maelekezo, nikikupa ramani tu wala huwezi kupotea.
Naogopa lakini hapatishi.
Wala usiogope shangazi, usiogope kabisa. Yaani uwe na amani. Utafika tu. Sababu nikiondoka hapa itakuwa sio vizuri. Kishatoka hapa moja kwa moja utakuta daraja. Ukishavuka darajani hapo tu utakuta kaburi kubwa na pana mti mkubwa.
Hakuna makaburi mengi.
Hakuna makaburi mengi, hakuna makaburi mengi. Lipo moja tu. Ukishafika hapo tu wewe utarudisha tu hodi, utaitikiwa karibu. Basi ndio hapo hapo.
Shangazi, ngoja kwanza, sijaelewa. Kwa hiyo panakuwa nakuta watu yani?
Hamna watu. Ila wewe utasikia tu mtu anaitikia tu karibu. Si ndio maajabu yenyewe ndio hayo shangazi? Hapana mtu. Wewe ukishavuka daraja lile tu utakuta kaburi kubwa na pana mti mkubwa. Wewe utaudisha tu hodi.
Basi sawa shangazi, mimi nisichelewe sana.
Ndio.
Ngoja niende alafu nitarudi. Kama nitarudi mapema nitapita.
Basi sawa.
Lakini nikiona kimya nitakuja kesho.
Aya, sawa.
Haya.
Lakini naomba wawe sishindikane.
Haya, sawa shangazi. Odi. Odi.
Karibu. Shida yako mama?
Mimi nimekuja. Nimeelekezwa hapa.
Ndio.
Nimekuja kuomba, kuna kakaangu mgonjwa sana naumwa.
Tumemwona. Tumemwona.
Kwa hiyo nilitaka mnisaidie, anaumwa sana.
Tumemwona. Kweli anahangaika.
Anahangaika swa walimwengu wao.
Naomba
Unauona huo mti hapo?
Nauona.
Haya, chuma majani matatu. Hayo majani moja utaliweka mchagoni kwa wewe mwenyewe, jani la pili utalitia jikoni, ule moshi wake utamfukia huyo ndugu yako. Jani la tatu utauchukua unga wa ngano, unga wa ngano, unga wa ngano, utauweka juu ya jani, utaupuliza, na utakaobakia utampaka nduguyo usoni. Jambo litakuwa limekwisha. Elewa?